Oi, ni aje mai wangu? Karibu tena kwenye Eyes Info Test ya taarifa.com. Kuna mimi Shagera Pirais aka Mama Ninja, na leo bana nitakuhadisia vitu vingine, pengine vinaweza vikakufanya ukafurahi, lakini vingine vikakuweka katika yale mawazo makubwa sana. Unajua haijalishi wewe utakuwa msafi kiasi gani, yani umeogaje, umejisafishaje, umevaeje nini, lakini amini kwamba kama mende akigusana na wewe, yani wewe ukamgusa mende, yani hata kwa bahati mbaya tu, huwa anakimbia na kwenda kujisafisha. Yani kwamba anaamini umemchafua. Unaambiwa kwamba ukiona mende amekuchafua, basi yeye anaona umemchafua zaidi. Yani mwamba ni msafi na kuna mdudu msafi kama mende. Mende msafi bwana, utamwambia nini? Ni kuhadisia tu kuhusiana na hii, uuzwaji wa ndizi duniani una sheria na taratibu nyingi ambazo inabidi zifuatwe kuzidi hata uuzaji wa silaha aina ya AK47. Japo watu wanaweza wakabisha hivi vitu, lakini ukisoma soma vitabu utaelewa. Next time nitakupa historia nzuri sana ya kwa nini, lakini nikupe hii hapa jambo la kusikitisha. Mwanamke Debbie Steven alitoa figo yake moja ili kuokoa maisha ya bosi wake, lakini bosi alimwachisha kazi baada ya kumuona amechukua ruhusa ya muda mrefu kazini ili ajiuguze ile sehemu aliyopasuliwa baada ya kutolewa figo. Just imagine wewe ungekuwa Debbie ungefanya nini? Yaani umemtolea figo bosi, lakini bado bosi anakufukuza alafu anakuona wewe mizingo fulani. Kweli jamani, alafu hem tuende na ubinadamu. Tunaelewa jinsi gani COVID-19 imetesa dunia. Sasa Money Heist imeripotiwa ndio filamu iliyoangaliwa sana kipindi cha lockdown kupisha ugonjwa wa COVID-19. Ila hii movie bana inaweza kukudanganya ukajikuta umekuwa mwizi enough. Hata jichanganye. Mwaka 1922 mtoto wa umri wa miaka 2 Paulina Picard wa Ufaransa alipotea. Baada ya mwezi mmoja wakampata umbali wa kilomita 300 kutoka walipo. Wiki tatu baadaye Paulina mwingine akakutwa kafa nje ya nyumba yao, na yule waliomfuata mbali wako naye ni mzima. Paulina halisi ni yupi? Just imagine wote wana sura moja, sawa? Mmoja alipatikana akiwa hai, hapo mwingine akapatikana akiwa amekufa. Wewe hapo ndo mzazi sasa. Paulina halisi ni yupi? Hebu nidondoshe hapo comment kwenye taarifa.com afu niambie sasa hapo wewe mzazi ungechagua which is which. Mwanaume ambaye ana uwezo wa kufanya push up 40 kwa mkupuo mara moja wana uwezekano mdogo zaidi wa kupata shambulio la moyo kwa mujibu wa utafiti kutoka chuo kikuu cha Harvard. Kwako push up ngapi mwisho mai wangu? Unaambiwa mwanamama Jocelyn raia wa Marekani alifanyiwa upasuaji wa sura zaidi ya mara 24 ili afanane na paka, upasuaji ambao ulimgharimu dola milioni 4. Bi Jocelyn aliamua kufanya upasuaji huo ili tu kumfurahisha mumewe ambaye alikuwa akipenda sana wanyama aina ya paka. Yaani pamoja na kufanya yote hayo na kujishebedua na kujishaua, bado mumewe akamuacha Bibi Jocelyn na akaenda kuoa binti wa Kirusi. Wanaume hawanaga jema jamani, hata ufanye. Imagine mimi kweli jamani, hapa ndo nimeenda nimejiedit na kuambia nimejipiga upaka pale usoni kwa sababu tu wewe mai wangu unapenda paka afu unaniacha kikoroga. Hata ndugu zako watanichukua. Lakini anyway, usifanye kitu bwana kwa ajili ya kumfurahisha kitu. Acha akupende the way you are. Pengine mchizi alimkubali mdada jinsi tu alivyo, lakini mdada mwenyewe akaona ajimwamba fai fanane na paka. For which purpose? Anaitwa Dominic, raia wa New York. Baada ya kufariki ghafla Mei 17 mwaka 1932. Ndugu zake waligundua kuwa tarehe hiyo ya kifo chake inafanana kabisa na namba zilizopo katika gari lake. Namba za gari zilikuwa ni 5V1732. Hakuna majibu yaliyopatikana kutokana na mfanano huo, yani namba ambazo zipo kwenye plate namba zake zinafanana na tarehe ambaye amekufa. Ni amekufa Mei 17 mwaka 1932, lakini gari lake lina namba 5V1732. Lakini hakuna ukweli wowote mpaka leo uliogundulika kuhusiana na huo ufananaji wa hivyo vitu. Wakiwa live katika kipindi cha television nchini Uingereza mwaka 2017, wanandoa wawili walidai kuwa mdoli wao mdogo aliyekuwa anaitwa Victoria alikuwa anamshambulia mumewe kwa kumkwarua na kucha. Mdoli akaanza kuchezesha kiti pale pale studio. Unajua, yani umehadisia kuhusiana na mdoli afu pale pale mdoli anaanza kuchezesha kiti. Kama nakuona J19 ndo mtangazaji, sijui kama utabaki. Anyway, unajua swala la midoli ila hapa nitalifanyia, nitatafuta story inahusiana na midoli afu nitakuletea ili ufahamu zaidi, sio tu unakurupuka unanunua midoli alafu baadaye inaanza kukuletea mambo mambo. Lakini huko Korea Kaskazini ukikamatwa unaangalia au unasambaza video za ngono, hukumu yake ni kifo mai wangu, unakufa. Kwa hiyo usijaribu kusambaza, utakuwa umepotea sana.
Mara nyingi Molten, msanii wa uchoraji raia wa Norway, ameonekana akitumia mikono ya watu waliokufa kuchorea. Mkono mwingine ulionekana una pete kidoreni. Watu wanaamini kuwa hiyo ni mikono halisi ya watu, maana hata kuchora unatumia damu, sio rangi. Umeona sasa? Kutopata usingizi wa kutosha kwa siku kunaweza kukufanya uwe muongo, mnene na mwizi. Usipolala unakuwa mwizi. Okay, tafiti miaka milioni 100 iliyopita mamba walikuwa na miguu mirefu, hivyo walikuwa wana uwezo pia wa kuwinda hata nchi kavu, ila sasa hii hapa wamekuwa hawana kasheshe, wametulia tu hapo. Anyway, tukutane tena next day kwenye taarifa.com. Nitaendelea kukutafutia info mbalimbali pengine ambazo umewahi kuzisikia au hujawahi kuzisikia popote. Lakini dondosha comment yako hapo uniambie ni kitu gani ambacho unawish ukisikie kwenye taarifa.com. Anyway, it's your girl Perise aka Mama Ninja. Endelea tu kusubscribe YouTube channel yetu ya taarifa.com. Bye bye.